Mashabiki wa Simba wameniambia nikikutana na nyinyi, wanasema tuwaulize tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni kweli katika mechi ya leo tumshukuru Mungu kwa kila jambo?
Tumshukuru Mungu pia, ndio. Ni kweli.
Maanake mlikuwa kwa namna mpira ambavyo wamecheza Simba, wanasema mlikuwa mtoki. Mna bahati sana, muda mwingi mmeutumia kwenye kulala.
Blaza, mimi katika siku nimeshuhudia kiwango bora, katika siku nimeshuhudia derby bora, ni derby ya leo hii, bonge moja la mechi.
Ondoka sasa, unasemaje?
Kiukweli ilikuwa ni mechi ambayo ilianza kwa Simba kama underdog, lakini plani walioongea nao Simba imekuja kunishtua kidogo, kwa sababu sio Simba ambayo tulizoea kuiona kwenye mechi tatu za nyuma. Ni Simba ambayo imekuja tofauti, mwalimu amekuwa na mbinu za tofauti ambazo ameweza kuidhibiti Yanga. Umeona eh? Ameidhibiti Yanga, lakini Yanga wamepata goli japokuwa alikuwa sio alijaruhusiwa na mwamuzi. Ila wamejitahidi sana kuidhibiti Yanga hii.
Goli lipi hilo unalomaanisha wewe?
Goli la Fiston Mayele amefunga.
Lilikuwa offside tayari.
Ya, nakwambia tumeweza kuconvert nafasi lakini japokuwa ni offside. Ila tumetikisa nyavu mara moja. Sawa, ila Simba amepambana. Sijawahi kumuona Enoki toka nimeweza kumwangalia akiwa kwenye kiwango bora kama hicho alichocheza leo. Lakini pia sijawahi kumuona Onyango kwenye kiwango bora alichocheza leo. Wamejitahidi sana. Simba wamejitahidi kiukweli. Nimewaona Simba wakiwa bora leo, wamepambana.
Unazungumziaje uwezo wa Baka Varane ambaye leo mpaka Mayele anatoka anafuata anasema mbona hamtetemeki leo?
Kama Inonga Baka hichi ndo kiwango chake kweli. Ni bonge moja la beki. Lakini kama amecheza kwa leo tu, inabidi ajitafute arudi kwenye kiwango hichi.
Lakini anaonekana ndio kiwango chake, maana hata mechi ya Red Arrows pia aliweza kuclear mipira mingi sana.
Yes, ni bonge la beki, nimemkubali mimi kwa leo namna alivyocheza.
Vipi? Unatamani na aje labda Yanga siku moja kuja kuchezea kwa namna alivyocheza?
Hapana, kwa umri ule hawezi kupata namba Yanga. Kwa sababu Yanga sisi tuna falsafa mpya kabisa ya kutumia mabeki vijana, yaani wachezaji vijana kama unavyomwangalia Mwamnyeto ni mchezaji mdogo, kama angalia Dickson Job, na Shomari, ni wachezaji ambao sio wa age ya Inonga. Kwa hiyo sisi hawezi kucheza Yanga, ila kwa kile alichokifanya leo mimi namsifia kwenye mchezo wa leo. Inonga leo amecheza mpira mzuri pia. Onyango naye amecheza mpira mkubwa sana sana sana. Ya, Simba wamejitahidi.
Mchezaji bora wa kikosi chako cha Young Africans katika mchezo wa leo dhidi ya watani wenu Simba, unadhani unaweza ukampa nani kwa namna ambavyo wote wamecheza?
Mimi naweza nikasema ni Saido Ntibazonkiza kwa sababu ameonekana, ameonyesha ushujaa, ameonyesha kweli yeye ni mchezaji mkubwa. Simaanishi kama wachezaji wengine hawajapambana, lakini kwa mchezaji mmoja tu mimi nasema kwamba Saido ameweza kunionyesha vile vitu ambavyo nilikuwa navitamani kuviona kwa muda mrefu. Amejitahidi sana, amepiga mpira wa kikubwa. Saido ni mchezaji mkubwa. Yes.
Performance ya Bernard Morrison alionekana kuwasumbua sana na kutengeneza baadhi ya nafasi. Vipi, unazungumziaje uwezo wa BM3?
Bernard Morrison ni mchezaji hatari kwanza. Katika wachezaji hatari kwa ligi ya Tanzania pia Morrison ni hatari, naweza nikakwambia, kwa sababu Morrison nimemuona akiwa ana dribble ile mipira, lakini amekutana na kijana ambaye anatumia maarifa zaidi kuliko nguvu. Kibwana ni bonge moja la beki kwa sababu ameweza kumdhibiti kwa mara nyingine Bernard Morrison ambaye hajafurukuta kabisa. Amejikuta anambulia kadi ya njano, na kama dakika zingekuwa nyingi labda pengine angeweza kupata kadi hata nyekundu pia. Umeona?
Shukrani sana.
Poa.